Wanapokea medals za silver kwa kuwa washindi wa pili wa siku ya mkimbizi mwaka 2024. Hongereni sana, hongereni sana.
Ndio washindi wa pili wanazidi kuyoroma. Washindi wa pili bado wanazidi kuvalishwa medali.
Na hii ni kumbukumbu ambayo haitafutika.
Bado endelea kuwa nami that's my name behind the camera.
Siku ya leo
Tupo na Monster.
walitoka
Au sio bana?
wakiwa washindi wa pili.
Hao ndio washindi wa pili wanazidi kuvalishwa medali.
Pokeeni mbuzi pale,
Ya kuwa nami mwanzo mwisho, angalia kitachokizidi kuendelea.
pokeeni mbuzi pale. Washindi wa kwanza naomba msogee hapa.
Ongea sasa, ongea hivi washindi
Mshindi wa kwanza naomba msogee hapa.
wekea hapa sauti kali. Sasa washindi wa pili ndio hao wanazidi kuyoroma na mazawadi yao.
Washindi wa kwanza naomba msogee hapa. Mtakwenda raundi ya kwanza.
Washindi wa pili yupo mbele kwa shambla shambla sana kwa ushindi aliopokea, au sio bana?
Tayari sasa, captain ongoza timu. Captain. Captain. Okay, captain utakaa nyuma sasa. Okay, twende. Asante sana.
Washindi nambari 1 ndio hao wameingia, ndio wanaingia namna hiyo, ambao wamevaa jezi ya rangi ya njano.
Pokea medo. Pokea medo timu. Hongera, hongera sana.
Ya ndio hivyo, ndio timu ya nyumbani ambayo ndio hiyo ndio timu ambayo imeweza kubeba ubingwa, ndio timu ambayo imeweza kufunga.
Mabingwa hawa wa siku ya mkimbizi dunia 2020 wanatoka kindakindaki.
Yeah. Kama unavyo endelea kuwa nami pamoja kuanzia mwanzo. Okay. Ndio timu ya kwanza hiyo. Unaona vituko vya wachezaji hivyo ni baadhi ya vituko vya wachezaji.
Hello.
Wachezaji wanasikia furaha sana sana.
Washindi hawa wanapokea medo zao, baadaye wanakula ng'ombe mzima pamoja na kombe.
Goalkeeper Miracle ndio alikuwa ambaye alikuwa goalkeeper namba 2.
Hongereni sana.
Ndio Papi
Captain akifika atachukua medo, atapokea na kombe na tutawasogeza hapa mbele kwa ajili ya picha.
bado anazidi kuvalishwa medali.
Hongereni sana
Ni full vibe sana, wachezaji wanasikia raha sana kwa kazi ambayo waliweza kuifanya.
washindi wa siku ya mkimbizi.
Ndio mabingwa wetu
Peter, sogeza kombe pale.
Combine ya kutoka hapa kwetu kama ndio tunaona kombe linakuja limeng'aa kwa ajili ya timu ya Combine kutoka hapa kwetu nyumbani Nyarugusu, wasio bana.
Washindi msiende mbali, kuna picha ya kombe.
Tunaendelea
Washindi msiende mbali, kuna picha ya kumbukumbu na wageni rasmi.
ya wachezaji ni mwendo wa kutabasamu tu. Ndio Bwaja Kaula ambaye aliweza kufunga goli ndo amepita namna hiyo. Goalkeeper na house goalkeeper matata sana Desa.
Hongereni sana, hongereni sana. Pogba huyo namba 9 anachukua medo.
Mchezaji ambaye anapima mita 4.5.
Hatari sana.
Pogba huyo. Marifadi maamuzi ambayo aliweza kusimamia mchezo ndio hao wanapita.
Kuna chief namba 14 na chief namba 14. Hatari. Huyo ana mpira tayari. Hongereni sana. Hongereni sana. Captain anachukua medo na sasa naomba kwa heshima na taadhima apokee kombe la siku ya mkimbizi mwaka 2024.
Phase 1. Tunaona medali yao imeweza kuandika the first one. Captain anakabidhiwa kombe.
Piga kelele wote.
Ndio washindi wa ligi yetu. Amekabidhiwa kombe ushindi ni wewe.
Piga kelele. Piga kelele. Naomba timu msogee picha ya kumbukumbu.
Inakuwaje?
Hongera mgeni rasmi.
Kombe ndio imepewa namna hivyo.
Sasa naomba msogee kwa ajili ya kutoa ng'ombe. Hatuwezi kumleta hapa katikati. Naomba captain
Hiyo ndio shughuli ambayo imeendelea, tunazidi kuendelea kuwaonesha matukio ambayo yamezidi kutokea hapa hivi.
pamoja na wageni rasmi mwende mkakabidhi ng'ombe, iko pale. Wengine tusubiri, tusisogee, atakimbia.
Acha tuongee basi wachezaji, tuambiaje, wanajisikiaje?
Ng'ombe atakimbia, tusiende wengi jamani. Ng'ombe atakimbia panic.
Yeah.
Naomba captain msimame hapo na hapo. Naomba mwende kwenye kamba sasa pamoja na wageni rasmi kwa ajili ya kukabidhi huyo ng'ombe.
Hawa ni baadhi ya matukio. Tunaona kocha wa timu ya Combine kutoka hapa kwetu nyumbani amenyanyua kombe. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu, atuambie anajisikiaje mpaka muda huu.
Ng'ombe ndio huyo anakabidhiwa jamani. Ng'ombe ndio huyo anakabidhiwa.
Sawa. Kocha saizi.
Salama.
Mkimbizi leo.
Kwema kabisa.
Hongera sana, ng'ombe amepokelewa.
Naona umeweza kutoa ubingwa.
Piga kelele.
Nasema
Naona umeweza kutoa ubingwa
Ng'ombe yuko vizuri.
nimetoa ubingwa kama kawaida.
Nyama za kupika.
kama kawaida. Unaona, unahisi ni mbinu gani ambayo umetumia mpaka ukaweza kunyanyuka na ushindi huo?
Hongereni sana siku ya mkimbizi 2025.
Mbinu ni ile ile tu kama kawaida, na wanapiga nayo ya 4-4-2.
Asanteni sana. Hongera sana. Sasa unaweza kwenda na ng'ombe na nyama.
Na wachezaji wazuri ambao wamejipanga na sababu zote za kuchukua kombe.
Tumeona tamati ya kwanza, mchezo wa kwanza, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa bao la 0-0 upande zote mbili. Upande wa pili ukaja kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wanatutazama mbele ya Mbele ya kamera yetu.
Viongozi wote wa makundi yaliyoshiriki katika siku ya Viongozi wote wa makundi yaliyoshiriki kwa ajili ya mkimbizi, kesho
Sawa, niseme tu mashabiki wa kambi ya Nyarugusu wanisapoti kwanza, kitu cha kwanza. Na cha pili, timu ikishafika basi tengenezwe, na nimeshaitengeneza vizuri.
CBP zoni ya 8 kwa ajili ya zawadi zenu.
Na sababu nikianza huyu na huyu wote wamefanana.
Hatuwezi kutoa zawadi zote hapa.
Na kama wakifanana, uwezo wa kuchukua kombe na uwezo wa kufunga upo tu saa zote.
Kesho viongozi wote wa makundi yote yaliyoshiriki hapa zoni ya 8 CBP DRC kwa ajili ya kupokea zawadi nyingine za siku ya
Na ndio sababu nimefunga mchezo. Sababu wachezaji ni watu wamezoeana na wamefanana vizuri.
Hii tukiangalia kila mchezaji anatoka kwenye klabu yake.
mkimbizi. Asanteni sana na sherehe imeahirishwa.
Wachezaji unawezaje kumiliki kikosi, unawezaje kumudu kikosi? Kwa sababu ni wachezaji ambao hawajazoeana, lakini wachezaji ambao tukiwaona wameonyesha uwezo wa hali ya juu.
Mshindi wa tatu wa timu ya
Kuna baadhi ya masaa ambao hatujawaona hapa ambao tumewazoea, tukiona kina Lampare ni wachezaji ambao wanafanya vizuri.
Kwa timu ya wanawake, tafadhali tusogee tupewe zawadi zetu.
Kwa nini hujawachukua wewe kama kocha?
Zone ya kwanza na zoni zingine tukutane kesho ofisi ya kambi saa 2 kamili asubuhi.
Sawa, niseme kwamba kuna uwito wa mchezaji. Mchezaji anaweza kaitwa asifike selection, lakini wale ambao wanaitwa tunafanya zoezi kwa pamoja na ni wachezaji wamekuwa wote pamoja. Ni sababu kubwa sisi tufanye mambo mazuri katika soka letu la kambi ya Nyarugusu.
Asante sana.
Neno moja kwa nao tutufuatilia kwa Beyond TV.
Niseme tu shukrani sana kwa TV yetu, imetuletea burudani njema na izidi kutupa burudani. Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante DJ.